Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ushuhuda. Mnakumbuka niliwapa unabii mwezi wa 7. Nikawaambia katika nabii za mwezi huu, moja ya unabii utahusu mlipuko wa moto. Nashukuru Mungu watu wamefuatilia, wameiona ile klipu. Sasa hapa hapa nimeshatumiwa tayari baada ya kutoka katika hii live. Oh my God, ndio natumiwa hii klipu ambayo nilete tu live.
Moto ndio umezidi, yani ndio balaa limezidi, balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea, balaa imekuwa kubwa zaidi, yaani moto wamemwaga maji na moto ndo umezidi,
Nini hiyo? Mnasikia wenyewe? Mnasikia wenyewe? Mnasikia eh? Umeona?
na moto ndo umezidi. Sasa sijui maji waliomwaga sijui ni mafuta, hatuelewi, lakini moto ndo
Haya sasa wale ambao wanasemaga hawaamini manabii, hata hilo pia muamini. Wale ambao mkuona nilipotabiri habari ya msiba wa rais wetu, wale ambao mkuona nilipotabiri kimbunga kwamba kitapiga kona, wale ambao mkuona nilipotabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa, mtu mkubwa kabisa duniani anakwenda kuondoka. Mwezi huu nimetabiri, wewe ambao ni mgeni kabisa ujue. Wale wa zamani sina wasiwasi, wanajua nimetumwa na Mungu. Nilitabiri kwamba kuna tukio la moto mwezi huu Tanzania.
umezidi, yaani ndio balaa limezidi,
Hiyo hapo Kariakoo. Umeona eh?
balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea, balaa imekuwa kubwa zaidi.
Umeona eh? Haya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ushuhuda. Mnakumbuka niliwapa unabii mwezi wa 7. Nikawaambia katika nabii za mwezi huu, moja ya unabii utahusu mlipuko wa moto. Nashukuru Mungu watu wamefuatilia, wameiona ile klipu. Sasa hapa hapa nimeshatumiwa tayari baada ya kutoka katika hii live. Oh my God, ndio natumiwa hii klipu ambayo nilete tu live.
Moto ndio umezidi, yani ndio balaa limezidi, balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea, balaa imekuwa kubwa zaidi, yaani moto wamemwaga maji na moto ndo umezidi,
Nini hiyo? Mnasikia wenyewe? Mnasikia wenyewe? Mnasikia eh? Umeona?
na moto ndo umezidi. Sasa sijui maji waliomwaga sijui ni mafuta, hatuelewi, lakini moto ndo
Haya sasa wale ambao wanasemaga hawaamini manabii, hata hilo pia muamini. Wale ambao mkuona nilipotabiri habari ya msiba wa rais wetu, wale ambao mkuona nilipotabiri kimbunga kwamba kitapiga kona, wale ambao mkuona nilipotabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa, mtu mkubwa kabisa duniani anakwenda kuondoka. Mwezi huu nimetabiri, wewe ambao ni mgeni kabisa ujue. Wale wa zamani sina wasiwasi, wanajua nimetumwa na Mungu. Nilitabiri kwamba kuna tukio la moto mwezi huu Tanzania.
umezidi, yaani ndio balaa limezidi,
Hiyo hapo Kariakoo. Umeona eh?
balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea, balaa imekuwa kubwa zaidi.
Umeona eh? Haya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ushuhuda. Mnakumbuka niliwapa unabii mwezi wa 7. Nikawaambia katika nabii za mwezi huu, moja ya unabii utahusu mlipuko wa moto. Nashukuru Mungu watu wamefuatilia, wameiona ile klipu. Sasa hapa hapa nimeshatumiwa tayari baada ya kutoka katika hii live. Oh my God, ndio natumiwa hii klipu ambayo nilete tu live.
Moto ndio umezidi, yani ndio balaa limezidi, balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea.
Nini hiyo? Mnasikia wenyewe? Mnasikia wenyewe?
Balaa imekuwa kubwa zaidi, yaani moto wamemwaga maji na moto ndo umezidi,
Mnasikia eh? Umeona?
na moto ndo umezidi. Sasa sijui maji waliomwaga sijui ni mafuta, hatuelewi.
Haya sasa wale ambao wanasemaga hawaamini manabii, hata hilo pia muamini. Wale ambao mkuona nilipotabiri habari ya msiba wa rais wetu, wale ambao mkuona nilivyotabiri kimbunga kwamba kitapiga kona, wale ambao mkuona nilivyotabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa, mtu mkubwa kabisa duniani anakwenda kuondoka. Mwezi huu nimetabiri, wewe ambao ni mgeni kabisa ujue. Wale wa zamani sina wasiwasi, wanajua nimetumwa na Mungu. Nilitabiri kwamba kuna tukio la moto mwezi huu Tanzania.
Ndio umezidi, yaani ndio balaa limezidi,
Hiyo hapo Kariakoo. Umeona?
balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea.
Umeona?
Balaa imekuwa kubwa zaidi,
Haya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ushuhuda. Mnakumbuka niliwapa unabii mwezi wa 7. Nikawaambia katika nabii za mwezi huu, moja ya unabii utahusu mlipuko wa moto. Nashukuru Mungu watu wamefuatilia, wameiona ile klipu. Sasa hapa hapa nimeshatumiwa tayari baada ya kutoka katika hii live. Oh my God, ndio natumiwa hii klipu ambayo nilete tu live.
ni moto ndio umezidi, yaani ndio balaa limezidi, balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea.
Nini hiyo? Mnasikia wenyewe? Mnasikia wenyewe?
Balaa imekuwa kubwa zaidi, yaani moto wamemwaga maji na moto ndo umezidi,
Mnasikia eh? Umeona?
na moto ndo umezidi. Sasa sijui maji waliomwaga sijui ni mafuta, hatuelewi.
Haya sasa wale ambao wanasemaga hawaamini manabii, hata hilo pia muamini. Wale ambao mkuona nilipotabiri habari ya msiba wa rais wetu, wale ambao mkuona nilivyotabiri kimbunga kwamba kitapiga kona, wale ambao mkuona nilivyotabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa, mtu mkubwa kabisa duniani anakwenda kuondoka. Mwezi huu nimetabiri, wewe ambao ni mgeni kabisa ujue. Wale wa zamani sina wasiwasi, wanajua nimetumwa na Mungu. Nilitabiri kwamba kuna tukio la moto mwezi huu Tanzania.
Ndio umezidi, yaani ndio balaa limezidi,
Hiyo hapo Kariakoo. Umeona?
balaa ndo limezidi Kariakoo jamani, soko la Kariakoo linateketea, soko linateketea.
Umeona?
Balaa imekuwa kubwa zaidi,
Haya sasa.